Aliwaongoza hadi wakafika Kanaani. Mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, usiku ndani ya moto, ili wapate nuru, ndipo wapate kusafiri salama. Hakika Mungu wetu ni mkuu, na fadhili zake ni za milele. Hakika Mungu wetu ni mkuu, na fadhili zake ni za milele. Kwa uwezo wa Mungu aliwaongoza hadi wakafika Kanaani. Mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, usiku ndani ya moto, ili wapate nuru, ndipo wapate kusafiri salama. Hakika Mungu wetu ni mkuu, na fadhili zake ni za milele. Hakika Mungu wetu ni mkuu, na fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, tena akamwangusha Farao na jeshi lake, akawavusha wana Israeli kwa mkono wake hodari. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, hakika fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, hakika fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, tena akamwangusha Farao na jeshi lake, akawavusha wana Israeli kwa mkono wake hodari. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, hakika fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, hakika fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, shukuruni Mungu wa miungu, shukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, shukuruni Mungu wa miungu, shukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, tena akamwangusha Farao na jeshi lake, akawavusha wana Israeli kwa mkono wake hodari. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, hakika fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, hakika fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, tena akamwangusha Farao na jeshi lake, akawavusha wana Israeli kwa mkono wake hodari. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, hakika fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, hakika fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, tena akamwangusha Farao na jeshi lake, akawavusha wana Israeli kwa mkono wake hodari. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, hakika fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, hakika fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, tena akamwangusha Farao na jeshi lake, akawavusha wana Israeli kwa mkono wake hodari. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, hakika